Tunazidi kusonga mbele, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya 98.7 Banana FM. Mimi naitwa Madam T na kukaribisha kusikiliza simulizi. Wewe mpenzi mwenzangu wa simulizi, basi tunaendelea na simulizi ya Bahati. Kwa siku ya jana tumeishia ambapo Bahati anasema kaka yake amefariki dunia na amefariki dunia akiwa naye. Lakini pia tukumbuke kwamba ashapoteza mdogo wake pamoja na mtoto wa dada yake. Basi Bahati anasema msiba ulifanyika na utaratibu wote ukafanyika kama kawaida. Nasema ndugu zangu walikuwa wakifa wapelekwe mochwari, mamangu alikuwa anakataa kabisa kabisa katu katu. Kwa alikuwa wapeleke mochwari. Na sema baada ya msiba basi mimi na siku zangu za kukaribia kwenda kwenye ufadhili, na matokeo pia yalikuwa yameshatoka. Na Bahati anasema kipindi kile ambapo tulipata ufadhili wa hali ya juu, yani ilikuwa wanaenda kutugharamia kila kitu. Basi Bahati anasema mimi nilibahatika kufaulu kwenda form 5. Kwa hiyo nilianza safari na kutoka nyumbani kwenda kwenye shule ambayo nilikuwa nimepangiwa mimi kwa ajili ya kwenda form 5. Na Bahati anatuambia mimi nimezaliwa Njombe na mama yangu mimi ni Mkinga, baba yangu mimi ni Mbena. Kwa hiyo nimekulia Njombe, tumekulia Njombe, lakini sasa nimepangiwa form 5 na nimepangiwa shule yani ya mkoa mwingine tena. Mimi sijawahi, nasema mwanzo sikuwahi kutoka kwenye mkoa tofauti na Njombe. Lakini anasema sasa nimefanikiwa kuhama na nilitoka Njombe na kwenda Tabora Boys. Ndio shule ambayo mimi nilipangiwa nenda kusoma shule ya Tabora Boys form 5 pamoja na form 6. Kwa hiyo Bahati anasema ilikuwa ni furaha kwangu kwa sababu nilihama mkoa. Nilitoka pale nikaenda mkoa mwingine. Kwa hiyo ilikuwa ni kitendo cha furaha kwangu sana. Anasema japo mamangu alikuwa hakupendezwa na mimi kuondoka, yani alikuwa hataki, lakini babangu akawa ananiambia paka ikiwezekana kutoroka itabidi utoroke kwa sababu mama yako huwezi kumsikiliza mama yako ukabaki hapa ukaacha kwenda kusoma eti kwa sababu umepangiwa mbali mkoa mwingine. Na Bahati anasema mimi kabla sijaondoka nilikuwa naambia babangu, mimi nikiondoka sirudi nyuma, sirudi hapa nyumbani baba, siko ubaya, lakini haya mambo ambayo yanaendelea hapa nyumbani sifurahishi nayo. Na Bahati anasema babangu akaniambia utakuwa umefanya la maana sana, lakini mwanangu usimwambie mama yako kama hautarudi tena. Wewe mbembeleze, ongea naye kwa utaratibu, mwambie tu mama naenda kusoma, likizo nitakuwa nakuja, nikimaliza pia kusoma likizo zote ya kusubiri matokeo mpaka niende chuo nitakuja. Kwa hiyo mama hata usijali, mimi nitakuwa nakuja wakati wote, muda wote nitakuwa nakuja. Basi Bahati anasema nilifanya kama vile babangu alivyoniambia, kwa sababu kweli nilianza kuhisi kwamba mamangu ana masuala ya kishirikina na kweli kwamba anataka kunirithisha mikoba yake ya ushirikina. Anasema basi nilichokifanya mimi nikamwambia tu kwamba mimi naondoka, lakini nitarudi. Kila likizo nitakuwa narudi nyumbani, nitakuja nyumbani tena nikimaliza form 6 nitarejea nyumbani. Kwa hiyo mama hata usiumie sana, usihisi kama nitaenda kupotelea huko, hapana. Akaniambia kweli mwanangu nani nani. Hivyo sema kweli safari ikawadia, niliondoka kutokea Njombe na nini na nini, safari nikiwa na furaha mno kwamba naenda kuendeleza masomo yangu, lakini pia nje ya mkoa wa Njombe naenda Tabora, nilipangiwa Tabora Boys. Basi Bahati anasema maisha yangu ya shule kiukweli hayakuwa mabaya, yalikuwa mazuri, nilikutana na watu tofauti tofauti, na anasema mahusiano ya watu na kule nilikuwa ni mazuri kwa sababu hakuna ambaye alijua kutokea kule kijijini kwangu labda asemeti atanifanya nikatengwa shuleni. Kwao kule nilikuwa nasoma kwa uhuru zaidi, nilikaa kwa uhuru, hakuna kunisimanga, hakuna kunitenga, hakuna kufanyaje. Kwa kweli maisha yangu ya chuo yalikuwa mazuri kabisa. Namshukuru Mungu kwa hilo. Nasema maisha yangu mimi ya form 5 na 6, nasema nilisoma vizuri, Nikamaliza likizo sikurudi, na anasema hii ilinipa hasira na maneno ya kakaangu aliponiambia kwamba nisirudi, na kweli sikurudi. Nasema nimesoma form 5 likizo nikapata sikurudi, wala sikupiga simu nyumbani kusema chochote. Na anasema ambao tulikuwa tunabaki pale tulikuwa tunaendelea tu kupewa chakula na nini, ila nilikuwa nawaza sasa nitafanya nini na itakuwaje nikimaliza form 6, kwamba nitataka niondoke shule hapa nitaishije. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kilikuwa kinaniwazisha. Anasema lakini likizo siendi popote, sirudi. Anasema na wale wazungu ambao walikuwa wanatufadhili walikuwa na utaratibu pia kuja kutuona, kuja kutusalimia mara moja moja sana, lakini walikuwa wanakuja kutuona. Basi anasema Tabora mimi nilikuwa na marafiki wengi sana, na mimi nilikuwa naishi na watu vizuri sana. Maliza form 5, nimemaliza form 6, nikawa nasema nilikuwa na mshikaji wangu, nilikuwa namshirikisha vitu vingi, nikimwambia sijui itakuwaje, sijui itakuwaje, nitafanya nini nikimaliza, kwa sababu mimi sitaki kwenda nyumbani, natamani nipate kazi ya kufanya. Akaniambia kweli? Nikamwambia mimi natamani kupata kazi ya kufanya, sitaki kurudi nyumbani kwetu kabisa, sitaki kwenda nyumbani kwetu. Akaniambia kwa nini wakati sisi wengine wanatamani kurudi nyumbani na nini na nini? Nikamwambia mimi sitaki tu, sitaki kwenda nyumbani, naona kama naenda kutia mzigo nyumbani, naenda kuwa mzigo tena, nikae nisubiri mpaka matokeo yatoke ili nijue kama nitaendelea kwenda chuo, lakini pia chuo yenyewe nijue kama nitapata ufadhili, maana anasema ufaulu wako ndio ufadhili wako. Yaani unavyofaulu vizuri ndio unavyozidi kupata ufadhili. Kwa hiyo unatakiwa usome kwa bidii, upambane, ufaulu kweli kweli, ni ufaulu haswa mpaka uwashawishi wale watu waendelee kufanyaje, kukufadhili. Basi Bahati anasema siku zikawa zimekaribia kweli za kufanya mitihani, tunajiandaa vizuri. Na Bahati anasema kipindi hicho nilikuwa nimejitoa sana kwenye kusoma, nita kupunguza mawazo, stress kweli nilikuwa nimepunguza mawazo. Anasema mimi nilikuwa nina nyumbani kwetu nilikuwa si wapigii sana simu, lakini siku moja moja anasema wazazi wako na wazazi wako lazima uwamisi, wapigie simu na nini. Lakini Bahati anasema siku moja nikapigiwa simu na baba yangu, akawa amempigia patron ile ambaye tunaongea naye, na anasema patron akaniita akaniambia babako anataka kuongea na wewe. Na Bahati anasema nilipokea ile simu, nikajiuliza babangu anataka kuniambia nini tena, kuna msiba mwingine umetokea au imekuwaje au nini ambacho kimetokea? Lakini haikuwa hivyo. Bahati anasema haikuwa msiba, aliongea na mimi akaniuliza mambo ya shule, akaniambia najua unakaribia kuingia kwenye mtihani, nimesikia kwenye redio huko mnakaribia kuanza mitihani ya form 6, kumaliza form 6. Nikamwambia ni kweli baba. Akaniambia nakutakia kila la heri na nini na nini, na una mdogo wako mwingine huko na nini. Kwa hiyo nikawapa na hongera nyumbani na nini na nini. Kwa hiyo Bahati anasema sasa nishapata mdogo wangu mwingine ambao kiujumla tungekuwa hai tungekamilika kwa 7. Tungekuwa sasa tuko 7. Lakini sasa hii wako wawili tu. Basi Bahati anasema maisha ya shule ni magumu, ni ya nini na changamoto hivyo. Mitihani tulifanikiwa kufanya, nikafanya mitihani vizuri nikamaliza. Na Bahati anasema wakati namaliza bado mimi roho yangu haikunituma kwamba nirudi nyumbani, japo nilikuwa sijapata pa kwenda popote, lakini nilikuwa nasema nyumbani siendi, siendi. Wakati wenzangu wanafungasha mabegi yao na furaha wanarudi nyumbani, mimi nikikumbuka tu yale nyumbani sitamani kurudi nyumbani, hadi mwili unanisisemuka, ni nasikia kitu ambacho yani kabisa kinaniambia usiende nyumbani Bahati, na mimi kabisa moyo wangu hautaki kwenda nyumbani. Unaniambia mimi ni mtoto wa kiume, yani siwezi kukosa namna ya kutafuta hela. Tafuta pesa tu kwa namna yoyote ile, ila nyumbani siendi. Basi Bahati anasema kiukweli mimi nilikuwa nimekaa kiunyonge, naona kabisa nina msongo wa mawazo, wakati wenzangu wanafurahia, wakati wanapaki mabegi na nini wanafurahia kwenda nyumbani, nilionekana kabisa kwamba siko sawa, nilionekana kabisa nina shida. Na yule mshikaji wangu ambaye aliniambia, alikuwa ananiuliza siku ile, Akaniuliza, Bahati, vipi mwanangu, mbona umekaa hivyo? Nikamwambia tu sielewi mimi, yani nawaza hapa nirudi nyumbani au nini, lakini mpaka sasa hivi asilimia zangu za kutokurudi nyumbani ni 99. Yaani asilimia ya kurudi nyumbani ni 1 tu. Sina mpango wa kurudi kabisa nyumbani. Ambia Bahati, kwa nini unapataki kabisa kwenda kwenu? Yaani kwani kwenu kuna shida gani? Nikamwambia hamna tu. Yaani unajua kwetu kijijini huko maisha magumu, na mimi nikienda kule tena maisha yanazidi kuwa magumu. Kwa hiyo kama nitawezekana kupambana, nasema mimi nitaenda kupambana tu huko. Na Bahati akaniambia basi, nasema yule rafiki yangu akaniambia kwamba mimi kwetu ni hapa hapa Tabora na sio mbali na mjini. Kwa hiyo mimi mwenyewe sina mpango wa kwenda kukaa tu nyumbani, kwenda kufanya vibarua vya hapa na pale. Mimi nitakuombea kwa mzee wangu, tukifika nyumbani wewe twende, nitakuombea kwa mzee wangu na atakubali tu wewe endelee kukaa pale, ukakaa kidogo, ukijipata basi, ukipatapata kazi, ukijipata utaondoka, utatoka pale, lakini kwa sasa hivi huwezi kuondoka tu ukaenda kukaa mbali. Anasema niko kama yani naogopa kupokea, ni nitaendaje kukaa kwa watu, sijawahi kukaa, alafu itakuwaje mzee wake atanipokea tu hivi hivi. Lakini Bahati anasema kweli tulitoka pale shuleni na tukaenda hadi kwao. Anasema na baba yake alikubali kwa sababu alimwambia kwamba tunasoma wote na nini na nini, na lakini hakumwambia kwamba niko pale kwa sababu sitaki kwenda nyumbani. Alimwambia kwamba wazazi wake bado hawajamtumia nauli, yani wazazi wangu mimi hawajanitumia nauli, kwa hiyo nitakaa hapa kidogo, akinitumia nauli nitaenda, nitaondoka. Kweli Bahati anasema nilikubalika pale, kwa hiyo nilikubalika kwa siku kadhaa. Na anasema sio kwamba nilikubalika ili nikae mpaka twende chuo, hapana, kwa siku chache. Basi Bahati anasema yule kaka alikuwa ni mtu mchangamfu, yani ni kijana ambaye anapenda kujishughulisha na nini. Kwa hiyo tukawa tunatoka tuenda kufanya vibarua vya hapa na pale, sijui tumeenda kwenye mashamba ya watu kulima, sijui tumeenda kuchimba sijui wapi huko. Yani anasema kila siku yani sisi 2000, 3000 nini tunarudi nazo nyumbani 5000, 8000, yani maisha yanasonga, yani kuna kuwa sio mbaya. Na mimi nilimpigia tu babangu simu kumwambia kwamba baba, mimi sitarudi nyumbani hivyo na maisha mengine yataendelea. Basi anasema wakati tuko pale ikajaga tenda, yani anasema tulikuta kuna barabara inachongwa, barabara iko na wakandarasi wapo. Na Bahati anasema ilikuwa kama zali kwa sababu wakati wana tafuta vijana ile saidi ya fundi na nini na nini, basi na mimi nikamwambia mshikaji wangu tu tukajaribu kufanyaje kuomba. Mshikaji wangu akaniambia bwana, hizo kazi za wasomi, watu waliosomea vitu vyao. Nikamwambia hamna, pale lazima kutakuwa kuna kazi ambazo anaweza akafanya mtu ambaye hata hajasoma. Kwa hiyo tu tukatafute kazi, tena tukajaribu tunaulizia ulizia tunaweza tukapata. Bahati anasema ilikuwa kama bahati kama jina langu, kwa sababu kweli tuenda kuulizia na sema japo tulizungushwa zungushwa zungushwa kidogo, lakini mwisho wa siku tulipata kazi pale. Tulipata kazi kwenye walivyokuwa wanafanya wale wakandarasi, na sisi tukafanikiwa kupata kazi pale. Kwa hiyo Bahati anasema na tulikuwa tunalipwa vizuri kwa kweli, na mimi nilikuwa nikirudi nyumbani na mshauri ndio mwenzangu, tunanunua sukari, tunanunua vitu vya kupika, tunamwachia mama hela saa nyingine, mama yake yule rafiki yangu tunamwachia hela ya kupika, ya kufanyaje chakula. Kwa hiyo Bahati anasema kile kikanitengeneza mimi sasa. Akasema mimi nilikuwa nina malezi sio mabaya sana, sio mazuri sana, lakini nilikuwa na heshima na adabu, mpole, nafanya kazi za nyumbani. Na Bahati anasema licha tulikuwa tumepata vibarua, lakini kama tulikuwa tukienda kwenye barua kama tunachelewa sana, tunatoka nyumbani tumefanya usafi. Bahati anasema mimi nilikuwa tuna deki nyumba, na deki, naosha vyombo, mwenzangu anafagia na nini. Kwa hiyo tukitoka hata maza tumwachie mzigo. Yaani Bahati anasema nilikuwa natengeneza ile mazingira nisionekane mzigo pale kwa watu. Yaani nisiwe mzigo, niweze kuishi, yani niweze kupokelewa, niweze kubebeka. Nikiwa mzigo nitafukuzwa, nilijua kabisa hilo.
Kwa hiyo Bahati anasema tulivyokuwa tukitoka, naambia mshikaji wangu, leo tumwachie maza, leo tukamwachie 2000 2, ikawa tumwachie 4000, fanyaje? Kwa sababu tulikuwa tunalipwa anasema kwa wiki, saa nyingine kwa siku, yani inategemea juu na bosi siku atakavyoamka hivyo. Kwa hiyo Bahati anasema maisha yakabadilika, tukaanza kushikashika na viela na nini na pale, hata sikuulizwa tena unaondoka lini, unafanyaje. Kwa hiyo na sababu nzuri nikajisingizia kwa sababu nimepata kazi, basi niliweza kuendelea kukaa na hawakunichoka kutokana na tabia yangu. Sawa, tutaendelea, nini kitaendelea, mambo yatakuwaje? Basi endelea kuungana na mimi, endelea kusalia na sisi. Mimi naitwa Witnes Kiwia, Madam T. Kesho na yenyewe ni siku tutaendelea na simulizi ya Bahati.